Asalamu alaikum mtazamaji wa KTV TZ Online. Mimi naitwa Naima Zuberi. Leo hii tuko hapa katika bandari hii ya Malindi hapa Zanzibar, ambako leo tarehe hii ya 27 mwezi huu wa 10 mwaka 2017 kunafanyika uzinduzi wa meli ya gesi pamoja na mafuta asilia kama jinsi ambavyo unavyoiona hapa ndugu mtazamaji. Na meli hii basi, mtazamaji wa KTV TZ Online, inamilikiwa na kampuni ya PGP kutokea kule China, ambako ndio meli hii basi ndio itafanya zoezi hilo ambalo kitaaluma linaitwa mtetemo. Kama jinsi ambavyo unavyoona hapa mtazamaji, meli ndio hii hapa tayari, lakini pia kama jinsi ambavyo unavyoona katika upande wangu huku wa kushoto mtazamaji, kuna wageni waalikwa na vikundi mbalimbali, kikundi cha Culture Tarab kikiwa kinaendelea pale kutoa burudani kwa wageni waalikwa na viongozi mbalimbali ambao tayari wameshafika katika eneo hili. Endelea kutufuatilia kupitia KTV TZ Online.
Niseme bila kuteta, jambo lililotuleta, utafiti wa mafuta nayo gesi asilia. Utafiti huu chumo utatumia mfumo kwa njia ya mtetemo ndiyo itayotumiwa. BGP Smart, kampuni madhubuti, itafanya utafiti, jawabu tatupatia. Ni kwa niaba adhima ya Raskas nasema, ya kule Ras El Hema ndugu zetu nawaambia.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, ni zoezi muhimu pia na ni siku muhimu pia kwa Wazanzibari siku hii ya leo katika uzinduzi huu wa meli hii ya utafiti wa mafuta na gesi asilia. Uliotoka kusikiliza hapo ulikuwa ni utenzi ambao ulikuwa umeandaliwa maalum kabisa katika siku hii ya leo, na utenzi huo mtazamaji uliimbwa mara baada ya kufika kwa mgeni rasmi siku hii ya leo katika shughuli hii. Kinachoendelea mtazamaji sasa hivi ni burudani mbalimbali ambazo zimeandaliwa siku hii ya leo. Endelea kutufuatilia kupitia KTV TZ Online.
Sasa ujumbe wangu kwa wananchi leo nataka utoa, ujumbe wangu kwa viongozi leo nataka utoa. Mheshimiwa Baba Balozi, leo meli yetu hapa ataizindua. Sasa ujumbe wangu kwa viongozi mimi nataka waambia, meli hii ni ya mafuta, tusijefanya ya abiria. Sema meli hii ni ya mafuta, tusijefanya ya abiria, maana Zanzibar kwa hakika itasifika, maana uchumi utakapokuwa. Sema yeah. Hasema sherehe leo twasherekea, Baba Balozi upo kitini katulia we, hongera viongozi wote twawatolea.
Itakumbukwa kwamba mnamo tarehe 14 Machi 2017 Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilizindua zoezi la Full Tensor Gravity Survey ambalo linajulikana kama FTG kwa ajili ya kitalu cha Pemba na Zanzibar. Zoezi hilo lilifanywa na kampuni ya Bell Geospace ya Uingereza ambayo ilipata kandarasi ya kufanya kazi hiyo kutoka kwa kampuni ya RAK Gas ya nchini Ras Al Khaimah. Madhumuni ya zoezi hilo la awali ilikuwa ni kuangalia miamba yenye uwezo wa kuhifadhi mafuta na gesi asilia. Itakumbukwa vile vile, Mheshimiwa, kwamba zoezi hilo lilifanywa kwa kutumia utaalamu wa ndege. Zoezi hilo linafuatiwa na zoezi hili la pili la kuchukua mitetemo ya ardhi ambayo baadaye hurekodiwa na kutafsiriwa kwa lengo la kujua maumbile ya miamba iliyopo chini ya ardhi ili kujua uwezekano wa kuwepo kwa mafuta, gesi au la. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi hili la mitetemo litafanyika katika maeneo matatu: eneo la bahari kuu, maeneo ya bahari ndogo yani transition zone au offshore shallow waters, na maeneo ya nchi kavu katika eneo la kitalu cha Unguja, kitalu cha Pemba na Zanzibar. Zoezi hili linatarajiwa kuchukua mwezi mmoja Kuanzia siku itakapoanza kwa maeneo Bahari Kuu na miezi 4 katika maeneo fukweni.
Naomba nichukue nafasi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwapongeza sana sana wafanyakazi wote wa Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati, Mazingira kwa juhudi kubwa wanayochukua na kazi wanazozifanya kwa kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kazi hii inafanyika kwa utulivu bila tatizo lolote. Lakini vile vile naomba niwashukuru wenzetu wa ZPRA kwa juhudi kubwa wanaotusaidia na wanaotufahamisha kutoa elimu katika kuhakikisha zoezi la utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia Zanzibar unakamilika.
Hatua ya kwanza, kama tunavyokumbuka, Rais wetu wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein alitia saini sheria ya uchimbaji wa mafuta na gesi asilia tarehe 15 Novemba 2016 wakati wa saa 4 za asubuhi Ikulu Zanzibar, baada ya sheria hiyo kupitishwa na Baraza la Wawakilishi. Alisaini sheria hiyo wazi wazi bila kificho ili kuhakikishia Wazanzibari kwamba sasa mafuta tunashughulikia wenyewe. Kusainiwa huko kwa sheria hiyo kumetoa mamlaka kwa Zanzibar kushughulikia swala la mafuta yenyewe na mapato yatokanayo na mafuta na gesi asilia yatasimamiwa kwa mujibu wa sheria ya Zanzibar ili kuwanufaisha wananchi wa Zanzibar.
Hawa walikuwa ni viongozi mbalimbali ambao wako hapa katika shughuli hii siku hii ya leo katika uzinduzi huu wa meli hii ya utafiti wa mafuta pamoja na gesi asilia kutoka kampuni ya PGP. Lakini lingine tu mtazamaji wa KTV TZ Online ambalo pia lilizungumzwa na waziri wa maji pamoja na nishati Salama Aboud Salim, yeye alisema pia jamii inatakiwa itambue kwamba meli hii imekuja kufanya utafiti ambao utafiti huo mwisho wa siku utatoa majibu ama utatambua yale maeneo ambayo mafuta pamoja na gesi asilia itakuwa inapatikana. Kwa hiyo hivyo amewataka wananchi pia wawe wanatoa ushirikiano basi ambako meli hii itakapokuwa ikifanya kazi. Ambako pia mtazamaji, kama ambavyo tulivyoweza kumsikia pia mgeni rasmi katika siku hii muhimu kabisa hapa kwetu hapa Zanzibar siku hii ya leo, ambaye ni makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, yeye amezungumza pia na kutoa shukrani na pia kuipongeza kampuni ya RAK Gas ambayo kampuni hiyo ndio kampuni ambayo inashughulikia ama imesimamia basi zoezi hili zima la utafiti. Endelea kutufuatilia kupitia KTV TZ Online. Mtazamaji wa KTV TZ Online, kama jinsi ambavyo ulivyoona tayari meli hii hapa imeshazinduliwa kwa kukatwa kwa utepe na mgeni rasmi ambaye ni makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi. Na mara baada ya kukatwa kwa utepe ule, basi viongozi mbalimbali wakiongozwa na mgeni rasmi katika shughuli hii ya leo waliongozana kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuingia ndani ya meli hile na jinsi ya kwenda kujionea jinsi ambavyo ulivyo na utendaji kazi jinsi ambavyo utakavyoweza kufanyika. Na tukio ambalo linaloendelea hivi sasa hapa, mtazamaji wa KTV TZ Online, ni burudani tu ambayo inayoendelea hapa kwa ajili ya kuwatumbuiza wageni mbalimbali ambao waliofika katika eneo hili siku hii ya leo, katika ambayo itakuwa ni siku ya historia pia kwa Zanzibar, kwa sababu umefanyika uzinduzi wa meli ya utafiti wa mafuta pamoja na gesi asilia. Endelea kuitazama KTV TZ Online. Mimi ni Naima Zuberi.